Najua umeshaona sana hizi story za katuni ambazo zimetengenezwa na AI. Watu wamekuwa wakitengeneza hii story, wanaposti katika mitandao ya kijamii, wanaposti YouTube, wanapata ma millions na ma millions ya views, na hizo views hizo ni pesa. Sasa unajiuliza ni jinsi gani unaweza nawe kutengeneza story kama hizi na ukafungua YouTube channel yako ukaanza kuwa unaposti na unapata pesa. Sasa hii video nitakuonyesha step by step kwa njia rahisi zaidi kuliko zote. Video zingine utakuta kwamba labda kuna AI mbili tatu unazotumia, lakini hapa leo na kuonyesha kwa kutumia AI moja tu ambayo inafanya kila kitu, inakutengenezea picha, video na pia inakuwekea sauti. Wewe kazi yako ni kuja YouTube na kuposti. Okay? Sasa unaweza kufanya hivyo na ukatengeneza animation zako, kwa unatengeneza story zako na ukaona posti katika YouTube na unapata views wengi. Sasa tuingie katika video ni kuonyesha jinsi ya kufanya ili uanze leo leo. Hatua ya kwanza ili kuweza kutengeneza hizi animation na kutengeneza story ni kwenda Google. Sasa hapa inabidi uingie katika website moja ambayo utatumia kutengeneza hizo animation, inaitwa magiclight.ai. Okay? Design hiyo kama nilivyoandika, andika magiclight.ai. Sasa italodi na kukupeleka kwenye hii website ambapo hapa ndipo kila kitu kinafanyikia. Okay? Ndio hii hapa. Sasa wewe kama ndio mara ya kwanza unaingia, ina maana utabonyeza start for free hapa. Kama ulishawahi kujiunga, basi hakikisha kwamba una tumia ile email yako uliyotumia kujiunga. Lakini mimi kwa sababu ndo mara ya kwanza, sasa nimeweka ili iwe mara ya kwanza nionyeshe jinsi mambo yanavyoendelea. Hapa mimi nitabonyeza hapa kwenye mine hapa pembeni, alafu nita sign up na account yangu ya Gmail. Kwa hiyo nitabonyeza sign in with Google hapo, alafu nitachagua account yangu ya Gmail ambayo naitaka niitumie, nitachagua hii Tech Land. Alafu hapo utakuta kwamba nina coins zangu au credit ambazo tayari nimepewa. Okay, kwa sababu mara ya kwanza pale unapewa credit kama 300, wengine utapewa 200. So hapa unaona nimeshaingia sasa. Sasa ninachokifanya kama ni mara ya kwanza kabisa, ina maana utabonyeza sehemu imeandika AI video. Hizi ni video zote ambazo watu wametengeneza. Unaweza kutengeneza kwa mfumo ambao unaotaka, ila mimi nataka nitengeneze AI video. Nitabonyeza hapa kwenye AI video. Alafu sasa hapa ndipo ninapoweka script. Script unaitengenezaje? Sasa hapa ndipo unaondoka kwanza kwenye hii application na kwenda ChatGPT ili tuiambie itutengenezee story. Okay? Kwa hiyo mimi nitaondoka ChatGPT, nitaondoka hapa kwenye Magic Light, nitaingia ChatGPT kwenye app ya ChatGPT, alafu nitaiambia ChatGPT initengenezee story ya aina yoyote ile ambayo mimi ninaitaka ili nije niweke pale kwenye script katika Magic Light. Kwa hiyo nitaiambia, unaweza kuiambia kwa Kiingereza au kwa Kiswahili, yote ni sawa. Okay? Make a story about anything that is 1 minute. So naiambia tu hivyo, alafu yenyewe itanitengenezea hiyo story. Mimi ninachokifanya ninaicopy hii story, wewe iambie story yoyote unaitaka. Mimi nimeamua niiambie hii story ya dakika moja. Kwa hiyo ninachokifanya nitacopy hii story kwa code, then select, alafu nitaicopy pamoja na title yake yote mpaka huku chini, mpaka huku chini, mpaka hapa mwisho wa story, kisha namba za copy, alafu nitarudi sasa kwenye nini? Kwenye Magic Write hii hapa. Kwa hiyo nimerudi kwenye Magic Write, ninachokifanya nina paste ile story yangu ambayo nimeitoa ChatGPT. Kwa hiyo nitahold kidole hapa kwenye sehemu ya nani ya kupaste script, alafu nitabonyeza paste. Ile story yangu yote ndio hii hapa. Kisha wewe sasa chagua unataka story yako ikae kwa mfumo gani, kuna landscape na portrait. Kwa sababu ni dakika moja, natamani yangu ikae kama portrait, kwa hiyo nitabonyeza portrait hapa. Alafu nitashuka huku chini, nitachagua kwamba hiyo story iwe na muda wa dakika ngapi. Mimi nitachagua dakika moja. Alafu pia nitashuka huku chini niseme kwamba kwenye style nataka iwe na style gani hii story yangu. Ziko style nyingi sana sana, lakini hebu ngoja nichague moja ambayo ni 3D cartoon au Disney. Hebu ngoja nichague Disney, lakini unaweza kuchagua hii Epic pia ni nzuri, au ngoja nichague Epic design hii. Sasa lazima uchague pia na lugha. Okay, lugha mimi lazima nichague Kiingereza kwa sababu ndio kitu ambacho tunakielewa. Alafu nitabonyeza next. Ina maana sasa yenyewe ita analyze hii story na itanitengenezea vision au storyboard.
Sasa kama unavyoona imetengeneza storyboard zote ambazo unatakiwa kutumia katika story. Unaona hii ni picha ya kwanza, pia kuna picha ya pili hapa. Nikibonyeza ina maana hizi picha zote nitazitumia katika story yangu zote hizi. Lakini pia kama unakuta kwamba haujapenda hiyo picha aliyoitengeneza, unaweza kubonyeza hapa pembeni pameandika regenerate ili kutengeneza picha nyingine ambayo ni nzuri zaidi. Kwa mfano nikibonyeza kwenye hii hapa regenerate, itatengeneza nyingine tena. Kwa mfano ina maana nitaihold tena design hiyo. Unaona ime regenerate tayari na inanipa picha nyingine tofauti kama hiyo sijaipenda. Unaona imenitengenezea picha nyingine ambayo ni tofauti na ile ambayo ilikuwa imetengeneza mwanzo. Sasa baada ya kuwa nimelizika na picha zote, ziko nyingi hizi ambazo zitatumika katika hii story, mimi ninachofanya nabonyeza hapa juu kwenye next. Okay, nabonyeza next. Ina maana sasa kinachofuata ndicho cha muhimu sana. Kuna unaweza ukaamua kwamba story yako ikawa tu ya picha, lakini au ukaianimate, ukatengeneza animation kabisa ikawa kama ni movie. Okay, so mimi nitachagua ni animate ili nionyeshe kitu ambacho ni kizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nitachagua animate all ili zote ziwe animation. Zote hizi picha 11 zitakuwa animated. Kwa hiyo nitabonyeza next, kisha nitasema kwamba animation hizi Animate Pro hapa, hii ya juu ndo nitaichagua, ila kila picha itakuwa inaanimatiwa na short na credit 80. Kwa hiyo nitabonyeza confirm, haina shida, ninazo credit nyingi. Okay, kisha nitabonyeza confirm. Kwa hiyo itaanza kazi ya kuanimate hizi animation zote. Baada ya kuwa imemaliza kuanimate, kufanya hizi video ziwe na movement kama video au kama movie, wewe utabonyeza next. Sasa hapa itakupa nafasi ya kuweka header au kichwa cha habari cha hii story. Sio lazima, ukiscroll huku chini utaona kwamba sio lazima, au unaweza ukakitoa kwa kubonyeza no title hapo, alafu wewe bonyeza generate hapa juu, kisha chagua hii ratio yetu ambayo tumechagua ni 9:16, kisha bonyeza okay. Baada ya hapo itakuwa imemaliza kuanimate video yako, na ukibonyeza play hii video itaweza kuplay kama hivyo. Okay, ina play, ila huku kuna mtu anasimulia story. Kwa hiyo unaweza ukahisi kwamba hii ni kama movie, lakini hizi story tumetengeneza tu kwa kutumia hii AI moja tu ambayo inakutengeneza story ya aina yoyote unayoitaka, na unaweza kuwa unaipost kwenye mitandao yako ya kijamii, na pia una gain followers, unatengeneza mitandao, unakuwa katika mitandao ya kijamii kwa kutengeneza story. Unaweza kutengeneza YouTube channel yako kama hii. Okay, ni hivyo tu. Asante sana. Baada ya kumaliza hapo, sasa wewe unaweza ukabonyeza hapa pembeni ukadownload hii video kwenye simu yako, alafu ukaiposti kwenye mitandao yako ya kijamii. Okay, fanya hivyo, tengeneza stories.